قد أهل بالصيام وأطل، مصيدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Karibu katika kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na bima 'allamtana wa tu'allimuna ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna 'ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbalan salihan. Rabbi ighfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ayuha al-ikhwa, mazungumzo yetu ni tulianza nayo katika vikao vilivyokwisha. Tukasema ya kuwa tunazungumzia vipi tutapendwa na watu ama vipi tutapendana baina yetu. Tukazungumzia kwamba njia ya kwanza ya kutafuta mahaba ya wanadamu ni kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukazungumza baadhi al-umur ambayo tukiwa nayo tutakuwa tunapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo tutapendwa na waja wema. Njia ya pili, vipi tutapendana baina yetu, ni an tabda'ahum bisalam. Salamu pale utakapokwenda patana na wenzako wanadamu, uwe wewe utaanza kwa kutoa salamu. Fa ilqa'u salam tariqun min turuqi nashri almahabbati baina an-nas. Hii salamu ni njia kubwa sana katika kufikia kupata mahaba ya wengine. Wa ta'alif alqulub fima bainahum, na salamu huunganisha nyoyo baina ya waumini. Bali salamu ni katika sababu za kutuingiza katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutuingiza katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume alayhi salatu wassalam anatuelezea katika hadithi hii, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka kuwe na imani katika mioyo yetu, kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tu'minu hatta tahabbu, na hamwezi kukamilisha imani mpaka tupendane. Sasa vipi tutafikia katika kupendana? Ni kutoa salamu kwa wingi pale tunapopatana. Na salamu asli yake ni ismun min asma'illahi alhusna, ni katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa salam, yeye ndiye salam Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maana yake ni kwamba salimun minan naqais, amesalimika Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na kila upungufu. Salamu vile vile ndiyo maamkuzi aliyoyaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu. Sisi tumewekewa salamu hii, assalamu alaikum, ndiyo salamu yetu tuliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye mwanadamu akaja akabuni na kuleta sigha nyingine na maneno mengine ambayo akayafananisha na salamu, lakini salamu ndiyo maamkuzi tuliowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maana yake ni salama, yani amani na utulivu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba hii asli ya salamu, haya ndiyo mamkuzi aliyowekewa mwanadamu tangu Adam alayhi salam. Aliamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mamkuzi haya ya salamu. Anasema Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari na vile vile Imam Muslim, Mwenyezi Mungu awarehemu, anasema khalaqa Allahu Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Adam alayhi salam, wa tuluhu 60 dhira'an, na urefu wake ni futi 60, mrefu sana. Thumma qala, Kisha akamwambia Adam alayhi salam, idhhab fasallim ala ulaika min almalaika, nenda ukawasalimie kundi lile la malaika. Fastami' ma yuhayyunaka, kisha usikize watakuwa mkua vipi na wao. Tahiyya aliyofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia yale utakaoyasikia kule, tahiyatuka wa tahiyatu dhurriyyataka, ndiyo mamkuzi yako na ndiyo mamkuzi ya kizazi chako katika wanadamu watakaofuata baada yako. Qal Adam alayhi salam akaenda akamwambia malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, assalamu alaykum. Hii salamu yetu. Kwa hiyo hii haikuanza leo, imeanza toka kwa mwanadamu wa kwanza ambaye ni baba yetu Adam alayhi salam. Faqalu, malaika nao wakajibu wakasema, assalamu alayka wa rahmatullahi. Wao wakaongeza wa rahmatullah, na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ziwe juu yako. Kwa hiyo salamu ni maamkuzi yetu wanadamu, ndivyo ilivyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia huku kutoa salamu baina yetu ni katika sababu kubwa ya sana ya wanadamu kupendana, hasatan waumini. Katika hadithi tuliyotaja mwanzo, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Kutoa salamu ni sababu ya kupendana na kuongeza mahaba baina yetu. Kila mmoja wetu katika yule anayetoa salamu na yule anayepewa salamu huwa anajiondolea katika nafsi yake shari ambazo huenda zikatokea katika kikao kama kile, kwa sababu salamu ni kuomba usalama, kuepusha shari, wa rahmatullahi, na kuomba rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zimshukie yule anayepewa salamu, wa barakatuhu, na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala vile vile zimfikie. Sasa wewe ukishampatia mwenzako dua kama hiyo, bila shaka ni sababu ya kuongeza mahaba. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutuambia yule anayetoa salamu huyo amesalimika na shari. Katika hadithi ambayo amepokea Imam Ahmad na vile vile Al-Baihaqi kwa sanad ambayo ni hasan, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, afshu salama taslamu, toeni salamu musalimike. Na hivyo ndivyo ilivyo. Nenda katika kikundi chochote ambacho wewe huwajui, ukaona kwamba ni watu ambao hawatokufaa wala hawatokusaidia, anza na salamu, utapata wote wamebadilika na kuwa tayari hali yao ni hali ya usuhuba na wewe, kwa maneno machache sana aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu ina faida nyingi sana katika maisha ya mwanadamu. Miongoni mwa fawaid za kupeana salamu baina yetu, kwamba salamu tunavyoifanya ni lazima tutambue kwamba hili la salamu hii ni ibada, kwa sababu unatarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usifanye kwa kutia mambo ya mzaha ama kuweka maneno ambayo hayalingani na yale mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu salamu kama tulivyotangulia kusema ni miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Dar es Salaam, na ni tahiyya ya watu wa peponi, tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam. Watu wa peponi watakuwa hawamkuani na mamkuzi mengine yote ila salamu hii ambayo sisi tunaitumia kama Waislamu. Na vile vile tahiyya fi ahli alislam fi dunya, hii ni shiar ya Waislamu. Wewe nenda utakapokwenda, hujulikani wewe ni nani, lakini ukianza kwa kusema assalamu alaykum, watu wote watajua kwamba wewe ni Muislamu, kwa sababu ni shiari yetu Waislamu, na ni tariqun ila mahabbati wa taaruf baina almuslimin, na ndiyo njia ya kupendana na kujuana Waislamu. Wewe ukishakwenda kutoa salamu hujui watu ni Waislamu au si Waislamu, lakini namna watakavyokuitikia itakupa ishara kwamba wao ni nani, ni Waislamu. Na hivyo ndivyo ilivyo katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yule anayefuata salamu inavyotakikana, huyo anajiongezea katika hasanati na katika thawabu zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Salamu ayuha alikhwa, unajua sisi tukija tukiamkuana tunaona kana kwamba yule tunayemwamkua twamfanyia favor kubwa, lakini kiukweli ukiamkua mwenzako wewe ndiye umejifanyia favor. Kivipi? Kwa sababu salamu mwanzo ni haki ya Muislamu.
Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema haqqul muslimi ala almuslimi sittu, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haki sita. Miongoni mwa haki hizi akasema Mtume Muhammad sallam, idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana na mwenzako Muislamu ni lazima umsalimie, ni haki, na usipofanya yale utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haki juu ya mwenzako Muislamu ni kumpa salamu utakapokutana naye. Hadithi hiyo imepokewa na Imam Muslim katika sahihi yake. Na salamu, ayu alikhwa, ndiyo amali bora zaidi wewe unaweza ifanya ambayo ni sahali, ni katika amali ambazo ni bora zaidi zinazopendeza. Aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja bwana akamuuliza, ayul islami khair, Uislamu gani ni bora, yani mambo gani kiyafanya katika dini ndiyo bora? Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, tut'im at'am, unalisha asiyokuwa na uwezo wa kula. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, kisha wapeana salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Madamu ni mwenzako katika dini ni lazima umpe salamu. Huko ndiko kutimia katika dini. Hadithi hiyo imepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo tunaona kwamba salamu inaongeza mahaba na ni lazima situpeane salamu. Wa huwa min khairi a'mali al-Islam, na ni katika amali njema kama tulivyotangulia kusema. Vile vile ni katika sifa bora atakazopambika nazo Muislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zote hizi ni khairat, zote hizi ni dua, zote hizi ni thawabu ambazo wewe unajiwekea. Anasema Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala assalamu alaykum. Alikuja bana kwa Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia assalamu alaykum. Mtume alayhi salatu wasallam akamuitikia akamwambia wa alaykum assalam. Kisha Mtume akasema ashru hasanat, mema 10, thawabu 10. Kisha akaja mwingine akasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume akamjibu wa alaykum assalam wa rahmatullah, kisha akasema 20 hasana. Huyo amepata mema mangapi? 20, thawabu 20. Thumma jaa akhar, kisha akaja mwingine akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, akatimiza. Mtume alayhi salatu wassalam akaitikia salamu kama ile, kisha akasema 30 hasana, ni mema mangapi? 30. Kwa kuwa mkuana peke yake wewe umejiwekea thawabu 30, na yule umemwamkua ikiwa atajibu ata vile vile atajiwekea yeye thawabu 30. Hadithi hiyo ameitoa Imam al-Bukhari katika Adab al-Mufrad na vile vile Ibn Hibban kwa sanad ambayo ni sahihi. Na ayu alikhwa, kuregesha salamu, kutoa salamu ni wajibu na ni haki baina ya Waislamu, lakini ukishatolewa salamu wewe kuiregesha ile salamu lazima, hapo inakuwa ni wajibu kwa wewe kuregesha salamu kama ile. Na haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa ta'ala, wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mutakaposalimiwa kwa salamu zozote regesheni salamu zile kwa ubora kuliko mlivyopewa, ama ikiwa hujisikii ama hutaki kama tunavyosema wenyewe, lazima uregeshe salamu kama ile namna ulivyopewa. Kwa hiyo kuregesha salamu ni wajibu, na kuregesha salamu inakuwa ni kwa dhamiri ya jamaa, hata kama mwenye kusalimia ni mmoja. Nasema assalamu alaykum, usijipatishe tabu katika kutafuta alfaz za Kiarabu, sema wa alayka salam ama wa alaykum assalam ama wa alaykunna assalam. Tutafuta alfaz na dhamair ambazo si pahala pake. Jam' dhamiri ya jam' peke yake inatosha, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alikhwa, salamu tushajua kwamba ina faida, inatukurubisha, inatuletea mahaba. Hii salamu ina adabu zake, ina adabu tulizofunzwa na dini yetu tukufu ya Uislamu. Ya kwanza, istihbab i'adati salami thalathan, inapendeza kuwamkua watu mara tatu ikiwa unashaka kwamba hawajakusikia. Salamu alaikum, ukaona watu wamenyamaza, wape udhuru kwamba hawajakusikia, wamkue tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hawakukusikia tena mara ya tatu. Baada ya tatu usiongeze.
Na hiyo ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha takallama bikalimatin a'adaha thalathan hatta tufhama anhu. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akizungumza neno ulirejelea mara tatu mpaka lifahamike. Wa idha ata ala qaumin fasallama alayhim sallama alayhim thalath. Anapokuja kwa watu akawaamkua, Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akiwaamkua mara tatu. Hadithi hiyo imepokewa na al-Bukhari. Anasema Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, law sallama, Muislamu atakapotoa salamu kwa ndugu zake Waislamu, wa dhanna annahu lam yusma, na akadhania kwamba hajasikika kwa sababu hawajamjibu, anasema fatusannu i'adati salami, ni sunna kwake yeye kurejelea salamu mara tatu, wala yazidu an thalatha, baada ya mara tatu asiongeze tena lingine. Kwa hiyo ni sunna ukitembea kwa watu wape udhuru, sio sema salamu alaykum ukaona watu wamenyamaza, labda unapata watu kwenye mashughuli zao, badala ya kuwapatia udhuru ukaanza kuzungumza madharau haya. Ndio maana mimi sio salimii huwa hawa, ukaanza kutoa maneno ambayo hayaongezi katika widhi na mahaba jambo lolote. Sisi katika haya maneno tunazungumza tunatafuta upendo. Sasa ikiwa wewe utadhania wenzako uovu, wewe hutoleta upendo, bali utaleta baghdha na mambo ambayo yatakuwa ni yenye kuvunja zaidi kuliko ya kujenga. Katika sunna vile vile ya salam ni ta'mimi salam, ni kumsalimia kila mtu. Sisi siku hizi tunapeana salamu kwa kujuana, na atakayetoa salamu kumwamkua mtu asiyemjua basi ana shida, atakasaidiwa. Mpaka imezoeleka kwamba mtu ampita salamu alaykum salam, haya anani analo lonalo, asalimiani bure bure tu. Na hiyo si sunna. Sunna ni kusalimia kila mtu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliyotangulia kuitaja hapo mbeleni. Vile vile katika mambo ambayo tunayafanya kuamkuana kwa kujuana ni hatari, kwa sababu hizi ni katika ashrati saa, ni alamati saa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwamba wanadamu watafika muda watamkuana kwa kujuana, na hiyo ni dalili ya kwamba kiyama kikaribu. Anasema alayhi salatu wasalam katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad kwa sanad ambayo ni sahihi, inna min ashrati saati idha kanat at-tahiyatu ala ma'rifa, ni katika dalili za kiyama itakapofika muda kwamba salamu zatolewa kwa kujuana. Nitapita baraza hili najulikana ndo nitatoa salamu, hakuna ninayemjua katika waloketi siwasalimii. Hizo ni katika dalili za kiyama kama alivyotaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile katika sunna za salamu, angalia adabu za dini yetu tukufu ya Uislamu, kuleta upendo, kuleta usawa. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salamu aliyepanda kipando amsalimie anayetembea, arrakibu ala almashi, yule aliyepanda anamsalimia anayetembea. Kwa sababu gani? Hii inakuwa aqrabu litawadhu'i, inaleta kuwa wao wawe sawa, kwa sababu aliyepanda amemzidi cheo anayetembea bila shaka yote. Kwa hiyo pale anapotoa salamu hujishukisha yeye, akaona kwamba ni haki mimi kumsalimia mwenzangu na sina fadhila yoyote juu ya mwenzangu. Kwa hiyo arrakibu ala almashi, alafu huyu almashi anamsalimia aliyekaa. Kwa nini anamsalimia aliyekaa? Almashi ala alqa'id, limadha? Kwa sababu huyu aliyekaa huyu amefika, na sunna ni kumsalimia ikiwa wewe unaingia nyumbani kusalimia watu wa nyumbani, na huyu aliyekaa pahala pake panakuwa sawa na yule aliye nyumbani. Kwa hiyo wewe unayetembea, wewe ni mgeni, aliyekaa ndiye mwenyeji pale. Kwa hiyo ukiingia katika kikao chochote, wewe uliyesimama unasalimia tayari waliokutangulia kukaa. Hiyo ndio adabu ya Uislamu. Kisha vile vile alqalilu ala alkathir, hawa wachache wanasalimia walio wengi, kuwapatia haki yao na kuwapatia ihtiram. Hawa walio wengi wana haki zaidi kuliko walio wachache. Kwa hiyo tunawapatia salamu ikiwa sisi ni kidogo. Vile vile yusallimu saghir ala alkabir, mdogo anamwamkua mkubwa kwa kuleta ihtiram, kuonesha kwamba huyu ni mdogo, ni lazima ampe heshima aliye mkubwa wake, yeye ndiye anayemsalimia. Kwa hiyo mdogo ndio anayeanza na salamu. Lakini siku hizi maal asaf mambo haya yamekwenda Ndivyo sivyo? Mtoto mdogo anaweza kuangalia wewe ingia ngoja kusalimie, akuangalia macho makavu, na wewe mtu mzima subiri akuamkue mpaka mwisho ona haya, wewe mtu mzima mwamkua. Na haya ya kipando, wewe ukipanda, sisi siku hizi tunazoea kufunga madirisha. Kifika katika kikundi cha watu Waislamu, shukisha dirisha lako waamkue. Angalia ile hali ilivyo. Yule anayemkua watu hata akiwa kwenye gari lake anapendwa sana kuliko anayefunga vioo vyake. Kweli urongo? Lakini haya nayo pia yanachukuliwa kinamna tofauti. Nakumbuka siku ulipokuwa nasoma kitambo, ilikuwa primary actually, labda mwaka wa 93. Alhamdulillah, alikuwa tunakuja kuchukuliwa na mzee wetu na gari. Sasa siku hiyo nikipanda gari siku ya kwanza, kawa mkuu wale wenzangu, salamu alaikum. Mmoja wao akasema mpanda gari atakatuonesha kwamba yuko juu ya gari. Siku ya pili kaja akachukuliwa, akanyamaza, sikuwa mkuu. Akasema madharau basi ampanda gari basi ndio hamkui mtu. Huyu ndiye mwanadamu. Hakikatan hii ndio hali yetu sisi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo sisi tunafanya kwa sababu ni dini, kwa sababu ni sunna ya Sayyid al-Bashar alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Vile vile katika sunna za salamu tumesema kwamba ni adabu mtoto kumwamkua mtu mzima, lakini vile vile ni sunna mtu mzima kuwamkua watoto. Sio wewe basi watembea na kifimbo chako wewe ukiangalia watu watoto madharau sana. Wape salamu, wafundishe. Hiyo ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wazoee adabu za Kiislamu. Na hii ndio ilikuwa ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyoeleza sahaba Anas radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu kana yamshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fayamurra bisibyani fasallama alayhim. Anas anasema alikuwa nikitembea na Mtume alayhi wasallam na akiona watoto Mtume alikuwa akiwasalimia. Mbora wanadamu anasalimia watoto. Mimi na wewe tunaojiona kwamba tushakuwa na ndevu ndevu kidogo nyeupe nyeupe, tukaona kwamba hatuwezi salimia walio wadogo wetu. Si sunna. Sunna ni kuwasalimia. Hadithi hiyo ameitoa Imam Muslim katika sahihi yake. Na vile vile unaposalimia wale walio wadogo kukuliko, hii unaifundisha nafsi yako kuwa na tawadhu, kuwa wewe na hawa watoto hakuna tofauti kubwa. Mbora kati yetu nani? Inna akramakum indallahi atqakum. Hiyo ndiyo daraja ambayo inatutofautisha sisi na wengine. Vile vile hiyo alipo katika adabu za salamu, inapendeza kupeana mikono. Unaposalimia mwenzako unampa mkono. Na haya ya at-tasafuh ama musafaha, inshallah taala tutakuja zungumzia baadaye kwa adabu zake na sunna zake, kwa sababu huku katika kuamkuana kwa kupatia mikono pana fadhila kubwa sana ambayo leo tumeiacha. Mtu anaweza pita ashatoa salamu basi shauri yake, yani lazima nimpe mkono mimi? Si lazima, lakini ndio inaongeza mahaba na ndio inaokuongezea wewe daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud na Tirmidhi kwa sanad ambayo ni sahihi, ma min muslimaini, hakuna waislamu wawili, yaltaqiyani, watakaopatana katika njia, fayatasafahani, wakasalimiana kwa kupeana mikono, illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa, wanasamehewa madhambi yao yale madogo madogo kabla ya kuachana. Kwa hiyo muda ule unampa mwenzako mkono na kuuzuia, ile ni muda ambao madhambi yanadondoka na kuanguka pale. Hii ni fadhila ambayo tumeiacha, lakini usiongeze mpaka mwenzako ana haraka, ngoja subiri bana, uendapi? Thawabu hizo haziishi zote thawabu bana, kuna njia zingine za kuangusha thawabu. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Vile vile katika sunna za kusalimiana ni tablighi salami min shakhsin ila shakhsin akhar, kuchukua salamu na kufikisha salamu. Ufika sehemu kwambia fulani vipi, hajambo, ukifika msalimie, ni umsalimie, ile ndeni, hakuna kusahau bila shaka, lakini sio kwa basi salamu salamu fanya mimi posta. Hiyo ndio maneno tulionayo sisi, yaani ile kila kiniona salamu, si unao namba yake. Unapopewa ni sunna kufikisha salamu kama ile, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia bibi yake Aisha radhiallahu anha, ya Aisha hadha Jibrilu yaqra'uka as-salam au yaqra'u alayki as-salam, ewe Aisha, huyu ni Jibril na amekuja kukupea salamu, kukusalimia. Sababu Aisha hawezi muona Jibril wala hawezi kumsikia Jibril, lakini ni amana aliyopewa Mtume sallam, akawa ni mwenye Kumwamkua Aisha radhiallahu anha kwa salamu aliyopewa na Jibril, naye akajibu wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Vile vile alikuja bwana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna abi yuqri'uka salam, babangu akusalimia. Faqal Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alayka wa ala abika salam, juu yako wewe na juu ya babako, amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu yenu. Hadithi hiyo ametoa Abu Daud akasema kuwa ni hadithun hasan. Na hii inaingia katika kueneza ifsha salam wa ta'lif alqulub, kwa sababu hata kama una utesi na mtu fulani, je, kwambia bwana fulani akusalimia, salimia mimi, utaona kwamba tayari moyo wake ushalainika, tayari ashasahau, tayari ashawacha yale yaliyopita, ikawa turejesha mawadda na mahaba baina yetu. Kwa hiyo pale unapopewa salamu fikisha, hiyo ni sunna. Jambo la mwisho katika mambo yanayohusiana na salamu, hairuhusiwi kutoa salamu kwa ishara ya kidole ama mkono. Si salamu zetu. Salamu zetu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maa alasaf, jambo hili limeenea hasa katika masimu, kuweka hizi zinaitwaje emojis, sio? Kuna hii mtu akwambia salamu alaikum, wampelekea ile thumbs up, dole gumba wampa, na siku tuwekewa kila rangi fanana na wewe, ama ukaweka mkono namna hii, ama mwingine akaweka mkono kama mabudha wale wanaoomba hivi, ama wengine kama kupiga makofi. Hiyo si sunna yetu, haifai kufanya hivyo, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kufanya hayo, kwa sababu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kujifananisha na ahlul kitab, yani Mayahudi na Manasara, na hizi ndio tabia zao. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika kuagiza hawa Mayahudi na Manasara katika maamkuzi wao, laisa minna man tashabbaha bighairina, si miongoni mwetu atakayejifananisha na wale ambao si sisi. Sawa? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tashabbahu bilyahudi wala bin nasara, msijifananishe na Mayahudi wala msijifananishe na Manasara. Fa inna taslima alyahudi al-isharatu bil-isba'i, Mayahudi wao husalimiana kwa kuoneshana vidole, ndio hii gumba, kuna ile hivi sijui ambao ni katika alama za mafrimason, sijui kuna hivi, sijui kuna aina zote, kutumia ishara ya vidole. Hiyo ni kujifananisha na nani? Na Mayahudi. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salimia watu. Sisi wakati wa KANU tulikuwa akija hapa Mvita, mzee mmoja sema kidole ile ya KANU tingisha ile kidole cha shahada, sio? Hiyo si salamu zetu. Salamu zetu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njia nyingine anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujifananishe na manasara, wa taslima an-nasara al-isharatu bil akaf, na manasara wanaashiriana kwa mikono, viganja. Pita mbele ya watu badala ya kutoa salamu hata mdomo wako ufungue, ukatarajia watu wakwambia wa alaikumus salam. Wewe watarajia upewe khairi, lakini wewe usitoe khairi. Huko ni kufananisha na manasara. Fanya hivi, wengine wafanya hivi, wengine wana ile yao ya kushika mikono hivi, sio? Mpaka misikitini watu wafanya. Wewe tafuta msikitini hapa mtu ambaye yuko mbali, salamu alaykum, yani tuko pamoja. Huko ni kufananisha na manasara kama alivyofunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo ameitoa Imam Tirmidhi akasema kuwa ni hadithun hasan. Kwa hiyo ya ikhwa, salamu ni katika njia kubwa sana ya kutukurubisha baina yetu na kuleta mahaba baina yetu. Inshallah taala tukikutana katika kikao kingine tutazungumza mengine yanayohusiana na yale ambayo yatakuwa ni yenye kutukurubisha na kuongeza mahaba baina yetu. Tutazungumzia inshallah taala tasafuh, huku kwa mkuana kwa mkono, pana ahkam zake, pana adabu zake, pana njia zake. Sio kile unayemwona umamkua, sio kile unayemwona wampa mkono, ama kile unayemwona utakumkumbatia. Wengine hawakumbatiwi, wengine hawapewi mikono. Mkina nani hao? Inshallah taala tutaangalia namna kupeana mikono inavyoongeza mahaba baina yetu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wale wanaopendana kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, atujalie ni miongoni mwa wale ambao wanafunga Ramadhani kwa namna inayopendeza yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na atujalie ni miongoni mwa wale watakaonufaika na kuachwa mbali na moto wa Jahannam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
حافظين ذاكرين
Umekuwa ukisikiliza kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said. Sauti ya huruma ni yetu.